Kuona leo tunamaliza uko na K4S Security, K4S Security, ndio maisha yako ya leo kaka.
Maisha yangu ya wiki ya Simba yote mpaka siku yenyewe ya Simba.
Sijaelewa yani hapo, hebu tuelekeze.
Nitakuwa nalindwa na K4 Security kipindi hiki cha wiki ya Simba mpaka Simba Day yenyewe, ili kunipatia ulinzi, kwa sababu wabaya watu wananivizia ili kuniteka nisitokee kwenye Simba Day. Sasa ili kudhibiti hila za watu hao, nimechukua K4 Security, mbavu nene, kampuni bora ya ulinzi Tanzania, ili iweze kunilinda. Mtu yoyote akitaka kuleta fyoko wanamfyokoa, ili mimi niendelee kukaa sawa sawa, ili siku ya Simba Day niweze kuibuka pale na niweze kufanya unyama, kwa sababu watu wanajua mimi ndio mtaalamu wa ile tukio.
Hilo mimi nakubali.
Sijui umeelewa? Sasa watu hawataki mimi nifike hiyo siku, kwa hiyo wananisaka, ndio maana niko na wataalamu hapa. Kwa hiyo hapa naondoka nao mpaka nyumbani kwangu Tabata.
K4S yao.
K4S Security. Nje wanapaki pale magari yao na wana mbwa wakali kama ngamia.
K4S yao.
Wana mbwa wakubwa kama ngamia.
Yaani mbwa ule usawa ngamia?
Baba.
Ngamia huyo anakupita wewe kaka.
Wana madogi hao kutoka Ujerumani kaka. Au wanakula nyama kilo 7 ya nundu.
Ya nundu. Wangapi wanakuwa kilo 7?
Mmoja.
Mmoja.
Anakula kilo 7 ya nundu.
Umeanza.
Bonge la mbwa baba kama tembo. Yana paki nje ya nyumba yangu pale. Yanalinda mpaka asubuhi. Kwa ajili ya ulinzi, na nitahama kule ndani ya wiki hii ya Simba.
Utaondoka Tabata.
Nihamie mjini, nikakae kwenye safe house. Kaka natakiwa nilindwe.
Hivi kwa mfano hao kaka kuishi nao hao kaka msosi wao ujue sio mchezo, wewe mwangalia vidali hivi kaka.
Wako chini ya Mohamed Soloka.
Hawa.
Hawa wanakula vizuri kaka.
Wako chini ya nani?
Mohamed Soloka.
Hawa.
Wanakula vizuri kaka.
Kwa mambo yako yote yako vizuri kaka.
Na wana silaha za moto.
Hawa.
Oh, ukinengeneka wanakufanya vibaya.
KFS hawa.
Kaa mbali na mimi kaka.